Wakati Dr. Chumvi unaondoka, kwa sababu Salim Kikeke ni rafiki yako sana, na kipindi cha nyuma hapa aliwahi kufanya mahojiano bwana, akasema wewe ushamshawishi aje hapa Wasafi, na sasa hivi kuna tetesi huku mitandaoni kuhusu bwana Salim Kikeke
Naondoka ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Kuja hapa Wasafi.
kuja hapa, au kuna koti fulani inadaiwa kwamba limeandaliwa, akitua tu hapa anabebeshwa la kitaifa, koti la kitaifa.
Ehe, ehe. Ehe, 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 ehe.
Sasa wewe utakuwa unaelewa haya mambo ya ndani kabisa, ni kwamba anakuja hapa au ni lile koti la kitaifa linamsubiri au anaenda wapi Salim Kikeke?
Mtihani. Bwana Kikeke bwana, kwanza juzi taarifa yake imetushtua, imetushtua, lakini haitushtui kwa sababu katika taaluma zetu hizi za uandishi wa habari
Mm. Mm.
inatokea unaweza ukahudumu kwa muda mrefu, ikafika wakati kwa sababu bwana sasa bwana ni imetosha, mikono juu.
Mm. Mm. Imetosha. Mikono juu.
Na bwana Kikeke wakati anakuja pale, anakuja ITV na Radio 1 alinikuta pale.
Mm.
Nakumbuka alikuwa tumpokea pale.
Umempokea pale.
Nakumbuka alitokea na nini kama sikosei CTN wakati ule. Unakumbuka CTN akapita DTV, ilikuwa
Nakumbuka vizuri sana.
Mm.
sasa kaja pale. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa vijana, sisi ndio kikosi kile unasema kikosi kile cha dhahabu wakati ule.
Mm.
Ndio vijana wadogo kabisa yani. Unaona bwana, kwa hiyo tukapambana pambana pale, tukapambana pambana, baadaye ndo akapata nafasi ya kwenda BBC. Na nakumbuka ilikuwa ni zile utaratibu wetu ule kwamba unaenda miezi mitatu, ukifika miezi mitatu unarudi anakwenda mwingine.
Mm. Mm.
Hivyo tulikuwa na utaratibu, BBC walianzisha utaratibu huo kwa redio zao washirika
Mm. Yeah.
It's a very good plan by the way.
wanaochukua watu wao sana sana.
Mm.
Na kisa sisi ilikuja nadhani ikatibuka baadaye kwa sababu walikuwa watu wakienda watu wengine hawarudi tena.
Mm. Watu wanagoma.
Kama Kikeke mwenyewe.
Of course sio kwa
Ah, Kikeke hakurudi.
Ah.
of course kwa sababu ukifika kule, kwa sababu na kazi nzuri unayoonyeshwa jamaa wanakuongezea tena miezi mitatu tena mingine inakuwa sasa sita.
Mm. Mm.
Wana mitatu tena unaona tisa.
Sasa
Huku unasubiriwa huku urudi.
Na huko alijua umeshakuiva.
inakuwa ni daraja, inakuwa daraja la kudhoofisha ngoma.
Baadaye bwana mimi chini nishafika sasa London na mimi niko mimi hapa tena una kwa hiyo
Mm. Eh.
Sasa ikawaje wewe ukubahatika kuingia kwenye wakati Kikeke amekukuta wewe.
ndio sasa ni kweli. Sasa ile cheni ilipokuja yeye, kwa sababu Kikeke alikuwa upande wa TV, kwa upande wa radio tayari tulishatoa mtu mwingine huku.
Mm.
Alirudi. Naye hakurudi. Unaona sasa?
Ambaye ametoka kutoka radio.
Sasa yeye akaenda naye upande wa TV.
Naye hakurudi.
Naye kurudi.
Kikeke naye hakurudi. Sasa ikawaje?
Project ikavurugika.
Roja likafa.
Project sasa ikasema wale hawa wachukulia watu.
Hawarudi. Bosi akasema
Ah, wanabeba watu wetu.
wewe ndipo ulipoangukia wewe hapo.
Lakini mi nataka kujua walikuwa wanaondoka kwa terms zipi, kwa maana kwamba si ni washirika, kwa hiyo sinabidi atoke kwa mwajiri wake, yani kama ni ITV kwenda labda BBC, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Mm.
Kwa hiyo wao ITV walikuwa wanatoa mkataba ama terms za namna gani,
No, kwa sababu ushirika ule manake ni kwa maana kwamba mnatoa watu wenu na nyinyi wanaenda kule wanajifunza kwa kipindi cha
kwa kipindi gani?
Miezi mitatu.
miezi mitatu mpaka 6.
Okay, ikiisha mitatu sita
Unarudi ili wale wengine.
Unarudi.
unapaswa kurudi.
Ili kwa sababu nia.
Okay.